Uhali gani mtazamaji na msikilizaji wa Katalambula TV, na kukaribisha tena katika wasaa mwingine unapata nafasi ya kujua na kujifunza kuhusu mada mbalimbali kutokea hapa katika akaunti yetu hii ya Katalambula TV. Leo nimekuletea somo moja zuri sana, somo ambalo kwa namna moja ama nyingine utalipenda na utajifunza kupitia hapa. Zijue ndoto na maana zake. Watu wengi tumekuwa tukilala tunapatwa na ndoto pamoja na maana ambazo zimekuwa ni za kukanganya. Sasa leo nimekuletea hili somo ili ujue maana ya ndoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukiota mara kwa mara. Mfano mathalani, inatokea umelala halafu unaota unahesabu hela. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba inamaanisha kwamba nyota yako ni ya utajiri na imeshaibiwa na wachawi. Hivyo ndivyo watu wa elimu ya unajimu wanavyoweza kukutafsiria ndoto ya aina hii, kwamba pale unapoota unahesabu hela, basi ujue nyota yako ni ya utajiri, lakini inaibiwa na wachawi. Ukiota unawaona watu waliokwisha kufa zamani sana. Hii ndoto pia ina maana gani? Hii ndoto kwa mujibu wa wataalamu wa elimu ya unajimu wanakuambia hii inamaanisha tayari na wewe unaandamwa na roho ya mauti, unatafutwa kuuawa kwa namna yoyote ile. Naam, kwa hiyo unaweza kuwa na tahadhari ya namna moja ama nyingine juu ya ndoto kama hizi. Ukiota unayarudia rudia maisha yako ya utotoni, shuleni, ama sekondari, wakati ulihitimu chuo, labda pengine muda mrefu sana umepita, lakini bado unaota vitu kama hivyo. Ndoto ya namna hii ina maana gani? Hii inamaanisha kwamba unafuatiliwa na roho ya kuanguka. Hii ni dalili ya kufungwa na roho za mizimu na mababu. Ndio, kuna wakati unaweza ukalala ukaota kwamba bado upo shuleni, sekondari huko au chuoni. Kwa hiyo maana ya ndoto kama hizi ni kwamba inamaanisha kwamba unafuatiliwa na roho ya kuanguka, na hii ni dalili ya kufungwa na roho za mizimu na mababu. Unachotakiwa kufanya ni kufanya ibada sana. Ndoto nyingine ni kwamba ukiotwa unafukuzwa na maadui. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba wachawi wanakuwa wanakutumia kwenye mambo yao pasipo wewe kujua. Ndoto ya namna hiyo unatakiwa uifahamu. Lakini pia unaweza ukaota kwamba unakula ama kulishwa vyakula ukiwa usingizini ndotoni. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha umepandikizwa roho za kichawi na mizimu mwilini mwako. Naam, unaweza ukaota unakula nyama, unakula pilau. Kwa hiyo maana ya ndoto hiyo ni kwamba unakuwa umepandikizwa roho za kichawi na mizimu mwilini mwako. Ukiota unafanya mapenzi. Naam, ndoto za namna hii wengi tunakutana nazo. Basi maana yake ni kwamba hii inamaanisha unamilikiwa na majini mahaba, na hiki ndicho chanzo cha ndoto nyingi inakuwa ni chanzo cha ndoa nyingi zaidi kuvunjika, na wengi huwa ni na tatizo la utasa na hata wanawake kutoolewa kabisa. Naam, lakini pia vile vile kuna zaidi ya ndoto hizo. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kunifuatilia mimi na kujua, je, ndoto tunazoota kila siku zinakuwa na maana gani? Hii ni ya kwanza kabisa, sehemu ya kwanza ambayo nimekuletea, lakini kuna sehemu ya pili pia nitakuletea ndoto na maana zake. Unachotakiwa kufanya, na sisitiza tena, ni kusubscribe tu chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata elimu kama hizi. Mimi ni Ali Katalambula, mpaka wakati mwingine, kwa heri.